Kenya Police Bullets ndio mabingwa wapya wa ligi kuu ya FKF ya wanawake baada ya kuishinda Zetech Sparks magoli 6-2 katika uwanja wa Police Sacco, huku wakiwa wamesalia na mechi moja ya kucheza.
Lucy Kwekwe na Rebecca Okwaro walifunga mabao mawili kila mmoja na kusaidia Police Bullets kuishinda Zetech Sparks mabao 6-2 na kunyakua taji yao ya kwanza ya ligi ya FKF katika uwanja wa Police Sacco. Nahodha Juliet Adibo na Lydia Koth pia walikifungia kikosi cha Beldine Odemba bao moja kila mmoja. Kwenye mechi nyingine, Vihiga Queens ilitoka sare tasa dhidi ya Nakuru City Queens, huku Bungoma Queens ikiilemea Wadadia Queens bao 1-0. Kibera Soccer Women walilemea Bunyore Starlets mabao 4-2. Wakati huo huo, waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema kuwa anaelewa ghadhabu ya mashabiki ya mechi za Harambee Stars kuchezwa ugenini, huku akisema tatizo kuu ni kutokuwepo na usimamizi bora wa viwanja, huku akitaka subira serikali inapoendelea kukarabati baadhi ya viwanja.
Kenyans have expressed concern of our national teams playing away from home. And I can tell Kenyans that is the price we pay for 60 years of neglect. For a long time, this country has neglected to invest sufficiently in our sports facilities. We built Nyayo Stadium and Kasarani Stadium 40 years ago, and then we let them lie there without any refurbishing.
Waziri Namwamba alikuwa akizungumza katika uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi alipozuru uwanja huo kukagua ukarabati unaoendelea.
Kanduyi Stadium, appropriately named Masinde Muliro Stadium, in honor of one of the greatest sons of Kenya, one of the greatest sons of the Mulembe Nation, is earmarked for completion to international standards.
Sela Onyango, Dira ya Magwiji.